Asante Mheshimiwa Naibu Waziri Elimu, Sayansi na Teknolojia, majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Susan Anselm Jerome Lyimo, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua tatizo la wanafunzi wa shule kupata mimba wakiwa masomoni kwa sababu mbalimbali zikiwemo zile wasizoweza kuhimili. Mheshimiwa Spika, ili kuhakikisha sababu hizo zinapatiwa ufumbuzi kwa lengo la kumlinda mwanafunzi wa kike, serikali imetekeleza yafuatayo. Imefanya marekebisho katika sheria ya elimu sura 353 toleo la 2002 kupitia sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 2 2016 ambayo imeongeza kifungu cha 60 kipengele kikubwa cha A ambacho kinatamka wazi kuwa mtu yeyote atakayemweka ujauzito mtoto wa shule atafungwa miaka 30 au kwa Kiingereza naomba ninukuu, any person who impregnates a primary school or a secondary school girl commits an offense and shall on conviction be liable to imprisonment for a term of 30 years. Imeweka mkazo juu ya elimu ya afya ya uzazi na jinsia katika shule za msingi, sekondari na vyuo vya ualimu, yaani UNASI, ambayo kwa sasa wizara imeandaa kiunzi kinachoitwa Guidance and Counseling Services ya Guide for Counselors in Schools and Teacher Colleges kwa ajili ya kutekeleza huduma hiyo. Imezifanya shule zote za sekondari za kidato cha 5 na 6 kuwa na mabweni hostel kwa ajili ya wanafunzi wa kike. Imehimiza ujenzi wa shule za sekondari kila kata, hasa kwenye maeneo yenye wanafunzi wengi ili kupunguza wanafunzi wa kike kutembea umbali mrefu. Pia serikali imejenga hostel katika baadhi ya shule za sekondari za kata kwenye maeneo ambayo wanafunzi wa kike wanalazimika kutembea umbali mrefu ili kufikia shule na kwenye maeneo ambayo kuna mila na desturi potofu ambazo mlazimisha au kumuingiza mwanafunzi katika ndoa au mahusiano ya kimapenzi. Mheshimiwa Spika, mwanafunzi wa kike anayekatisha masomo anaweza kujiunga na masomo kupitia mipango ya elimu inayotolewa na Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima. Na Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima huandaa na kuendesha programu za elimu mbadala kwa vijana na watu wazima kulingana na mahitaji yao kama vile mafunzo ya muda mfupi na marefu ya ujasiriamali, stadi za maisha, ufundi wa awali na programu za kimasomo cha kujiendeleza kwa watu wazima ili waweze kuendesha maisha.